Utakapotoka unapaswa kumkaribisha mwenzako na ukampa pale ambapo umefikia katika utekelezaji wa shughuli ambazo zimefanyika. Mabadiliko hayo, mimi ambaye nilikuwa mkuu wa wilaya Chake Chake nimepata uhamisho kupata kituo kipya katika wilaya ya Wete, na mheshimiwa mgeni ambaye alikuwa katika kituo cha Micheweni akapata fursa ya kuja Chake Chake. Sisi kwa ujumla wake tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani ambayo ametupatia ya kuweza kuendelea naye katika kupigania maendeleo ya nchi yetu. Kwa hivyo bila shaka Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana kwa hichi ambacho umetufanyia. Kwenye Zanzibar tuko watu wengi sana, lakini akaona kwamba bado sisi tunaweza kumsaidia katika shughuli zake, basi tunamshukuru sana na kumwombea dua tuzidi kufanya vizuri. Tukio la hapa kwa sasa kama ambavyo nimesema ni makabidhiano tu ya ofisi ama ya wilaya hii yetu ya Chake Chake. Kwa hivyo Mheshimiwa mgeni, wilaya hii yetu ya Chake Chake ni miongoni mwa wilaya mbili za mkoa wa Kusini, kwa maana kwamba ni Chake Chake na Mkoani. Wilaya yetu hii kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi inayo watu 136,298, na kati ya hao 70,912 ni wanawake na wanaume ni 65,386 ambapo ni wanaume. Kiutawala, wilaya yetu ya Chake Chake inayo majimbo matano ya uchaguzi, ikiwemo jimbo la Chake Chake, jimbo la Wawi, jimbo la Ole na jimbo la Chonga pamoja na Ziwani. Wilaya yetu hii ya Chake Chake inazo shehia 32, kwa maana kwamba tunao masheha 32, na kwa sasa hatuna nafasi ambayo kuna sheha na kaimu. Shehia zote zina masheha wake kamili kamili. Kati ya 32 hao basi masheha 24 ni wanaume pamoja na masheha 8 ndio wajua na changamoto ambazo wanazo, na kwa kila shehia ina sheha imara. Kwa kweli tunashukuru sana waheshimiwa masheha kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya ili kuona kwamba Chake Chake inapiga hatua, basi ujue kwamba masheha wanapiga kazi nzuri sana. Nilitamani kutokana na hayo sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Chake Chake, naomba basi nikukabidhi ofisi, nikukabidhi vifaa, vitendea kazi vilivyopo, wafanyakazi, masheha wakiwa, vifaa vikiwa na watu wakiwa katika hali salama na nguvu mpya ya kufanya kazi kama taarifa ilivyojieleza. Nakushukuru sana Mheshimiwa. Kwa hiyo nakukabidhi ofisi hii na vyote vilivyoambatana na ofisi, lakini nakukabidhi wilaya nzima hii, sio ofisi tu. Ofisi hapa ni kukaa. Nakukabidhi wilaya nzima hii na mipaka yake minne. Upande wa kusini mpakana na Mkoani, na upande wa kaskazini mpakana na Wete, mashariki na magharibi ni bahari tulizo nazo.
Nije nimsaidie majukumu katika wilaya ya Chake Chake. Binafsi namshukuru sana mwenzangu alisema hapa, Zanzibar hii ina watu wengi mno. Sisi alikuwa na uwezo wa kusema kaeni upande niende wengine, lakini imani yake kwetu sisi imekuwa ni kubwa sana. Ametuamini, ametaka tuje tumsaidie kazi. Kwa kweli tunamshukuru sana na hatuna cha kumlipa zaidi ya kumwombea dua, lakini pia kumrejesha madarakani ifikapo 2025. Pia niendelee kumpongeza sana mkuu wa wilaya ya Wete. Kwa kweli umeniachia kazi, nikuahidi kwamba sitakuangusha. Niwaambie waheshimiwa masheha, msiwe na wasiwasi, malezi ambayo kawalea DC na mimi tutakwenda kulea na hayo hayo.
Msingi ni mashirikiano, lakini pia kufanya kazi kwa miongozo ambayo imewekwa. Niendelee kuambia kwamba natambua kuna masheha ambao watakuwa wamenizidi, ni wazee wangu. Niwaambie munishauri, munilee, wala msiniogope. Yaani hizo sifa mbaya mnazosikia mimi sina. Na nyinyi niwaombe munipokee kwa moyo mmoja, tufanye kazi kuhakikisha amani na utulivu muda wote unatawala katika wilaya yetu ya Chake Chake. Baba kaondoka, lakini kaja mama. Na siku zote mama anakuwa na mapenzi makubwa mno na watoto wake. Kwa hiyo niwaambie musiwe na hofu, malezi aliyowalea baba na mimi mama itaendelea ama zaidi ya haya. Kwa basi yale yote ambayo Mheshimiwa DC umenikabidhi, niseme tu nimeyapokea. Kwa pamoja tutashirikiana. Imani yangu nitachota mengi kwako, kwa sababu wewe unayajua mengi ya Chake Chake.